Yangu, rafiki yangu, tena ndugu yangu kule nyumbani. So tumegrow kule nyumbani. So nikiona akifanya kitu kama hiki naona kama niko na furaha zaidi. Na watu wa Molem, kwa Molem Ward, huyu ndio kijana namjua. Msupport na muelewe, anajua atakuja hapo, tutapanga tutakuja huko na muelewe ni kiongozi anajua Kenya atawaletea kwenye ground. Au wenye wanapotea potea huko wanazubaisha hivyo, round hii tumewaletea kijana ambaye atafanyia kazi. Mbali na hiyo kidogo, kuna jambo nilikuwa nataka nizungumzie. Kenya inaenda kama tunazama, kuna maji tunazama, na wenye walituingiza kwa maji ni hawa bishops hawa wameshikana, wanaenda kwa State House. Hii State House mnaenda kufanya nini huko? Eh? Cause tuko na habari ya kwamba, cause mimi niko na WhatsApp group, kuna baadhi tuko naye kwenye prayer, unapata ya kwamba wanasema let's join and pray together for our nation. Na nikauliza kwa group, sasa kwa State House mkienda kwa State House mnaenda kufanya nini? After that hii ya Ogolla ikafanyika. Nikauliza sasa, you told us the previous day that you are going to pray for our country. So your prayers ndio sasa imefanya Ogolla hii ndio matokeo sasa mnatupatia. Kama mnatusi tunajua mmeikorogeka. Ushoga imezidi nchini. Mmeshindwa na kuzuia hii ushoga ambayo imepanda ambayo mtu hataki tuzungumzie. Muachane na maombi, mrudi kwa baa venye mlikuwa mnakanga, muniachie ni deal na huyo Ruto, mimi najua venye nitadeal na yeye. You stupid pastors. Mimi nawajua. Eh? Juzi nikaongea na mwingine nikamwambia bwana, mimi nataka nione Kalonzo niongee na yeye. Nataka nione Kalonzo nizungumze, mimi najua ground venye iko. Songa songa rafiki yangu. Omosh rafiki yangu. Wengi rafiki yangu. Mimi sikujangi hapa ati kuangalia tu. Mimi Mungu amenituma hapo kwenye ground. Kuna Heart the Lion ako hapo. Hawa vijana kuna situation wanapitia ngumu zaidi ambayo mimi nasemanga hata ningekuwa hata kama ni MCA, mshahara yangu ningekuwa napeana yote mta. Bishops and pastors, mmetu let down. Hii nchi inazama juu yenu na Mungu analia. Na me I know very well, na pia nyinyi mnajua ya kwamba kuna damu inatakikana hii nchi. Mbona msizuie? Kuna lot of tongues needed in this country, na mbona mzuii? Mnakaa hapo ati praise God, praise God, mnataka pesa kwa wananchi. Hizo makanisa tulisema mwanzo zifungwe mwanzo, ndio uchunguzi ifanywe zaidi. Hizo makanisa ambazo mnaweka hapo tunataka ifungwe mwanzo ndio tuzungumuze. Naongea na wewe William Ruto. Nataka unisikize, sijaiongea, hujai nijua. Mimi naitwa Felix, I'm a gospel artist, I'm a minister of God. Na nakwambia kwamba hivi, chunguza hizo makanisa. They failed you. Unaona? Kuna wenye chunguza makanisa, tunataka makanisa hata kama ni zote zifungwe mwanzo ndio tuanze kufanya uchunguzi zetu. That's what we want. Juu hii nchi mi naona nikizama, I know what I'm saying. Na hii mambo ya ushoga ilizungumziwa, watu wamekataa sasa kuzungumzia, ni kama ilikuwa ni to trending. Na shetani anasumbua akili zenu because you don't know what you are talking about. Mimi nazungumza kama hii ushoga hii. Hii ushoga hii ambayo iko nchi hii, hii ushoga hii yenye inashoga, hii ushoga hii. Ya tatu, kuna mwanamke mmoja ndugu yangu Onyanga alikuwa kwa mheshimiwa mzima, ako kwa matatu anasikiza redio. Otile Brown alikuwa anapiga, sio? Ushapiga kijana, yani ulikuwa unasikia ngoma inapamba. Kushtuka kidogo, huyu mwanamke anaitwa nani?
Huyo mwanamke anaitwa Jerida Andai.
Sanaipei. Alikuwa Radio Jambo.
Alikuwa Radio Jambo.
Kuna huyu mwanamke hapa.
Eh,
So alikuwa na introduce, alikuwa na hoji hao mashoga.
Mwanamke mgani ndugu? Anaitwa nani mwanamke?
alikuwa na mwanamke mwenyewe anafanya na Radio Jambo.
Huyu anaitwa
Hiyo ni rumors.
huyu anaitwa
Hiyo ni rumors.
unajua tulikuwa kwa matatu.
Ah, sema nini? Umejua ni vizuri hapa.
Alikuwa kwa matatu.
Umejua ni vizuri hapa unataja ni mtu fulani.
Huyu ni brand, chunga asitupeleke.
Ah.